Haunioni vizuri?
Kioni.
Okay, so
Kwenda sipitali ngaambiwa ila njei iko ila njei.
Allergy iko kwa macho.
Nina
So hebu tuambie maisha iko aje?
Ni ngumu, ni ngumu kabisa.
This is only 50 shillings, 50 shillings, Kenyan shillings, and you can see the quantity, guys. So this is what they survive with around here Kibera. Bei ya unga unaiona aje sahi?
Ai, ni bei kali.
Huko una
Hello guys.
Welcome guys back again to Kenyans Vs Food, guys. Today when I was in Kibera, I met these two people, amazing people here. So they told me about the Shosho, and since we are dealing with food, guys, we decided to chip in because you see the economy right now is kind of hectic and people are going through a lot. So we decided to cover this story and see how we'll help in a few or three ways. So I'm having two gentlemen here. Ukoaje mzito?
Poa sana.
Uko fiti? Hebu ambia watu unaitwa nani?
Mimi kwa majina mimi naitwa Samson Oduor. Ama in short Samu.
Samu.
Mimi ni mkaaji wa hapa ghetto.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi Peter Tosh.
Peter Tosh, eh? So Peter Tosh, I've seen, nimeona matatu imeandikwa Peter Tosh. Ama ndio wewe?
Peter Tosh. Si ndio mimi sasa.
Peter Tosh, wewe ndio ulidesign hiyo matatu ama ni?
Namba 8. Ilikaa hata ilitokea tu nikashtuka. Peter Tosh.
Ukashangaa Peter Tosh imeandikwa hapo.
Bana.
So guys, we met these two gentlemen who have been assisting the show in some two or three ways, and we had to cover this story so that you guys can see the kind of economy and kind of situation this shosho is through. The story is bigger and bigger. So we want to go and see the shosho, and we know about her more and more.
Okay.
Sindio?
Si ndio?
So we can proceed, guys. Let's go.
Tuishie.
Yes. So this is the So guys, this is the area you can see. So before the shosho enters here, he passes through this place. Huwa anavuka mwenyewe hapa.
Nilikuwa nabebwa hapo.
Oh, huwa anabebwa ndio anaruka hapa.
Na hapo lazima ashikiliwe, si hapa.
So guys, the life is real. So there's a drainage system passing through here before you enter the house. Nyumba ni hii, eh?
Ndio hili.
Ni hii.
Yes.
Okay, so there's a drainage here before you pass through the house, and that's how what we're seeing right here. So we enter and see our shosho. So guys, you're coming in.
Lazima tumetoa wageni. Ama wageni wapite.
Yes, hey, there's a darkness.
Kuna dark. Si tuwashe simu.
Acha tutoe light kidogo. So guys, there's a bit of darkness in the room.
Toa light. Yeah.
Shosho ana stima. Okay. So guys, this is where the shosho stays. This is where shosho stays, guys. So he uses the old kerosene because there's no light around here, guys. And you can see around this is where the shosho sleeps. This is the bed. This is the bed for the shosho and everything. So guys, and so this is the situation right now here. And as Kenyans Vs Food, we are coming through to do something small. We see how things will go. So guys, I'll have a seat here as I talk to Shosho. Shosho, uko aje?
Mzuri.
Uko salama kabisa? Oh, sawa. So wewe unakaa hapa? Eh? Huwezi niona vizuri kabisa. Haunioni vizuri?
Kioni.
Okay, so guys, what's happening here is that the shosho eyesight is not very well. That's why you see him holding the hands from the face, because she cannot see very well. She rarely sees. So she stays inside this darkness and she doesn't like light. That's why you guys, you are seeing the light. We are putting the light up because the shosho cannot get the light well. But guys, we want to hear more and more from the shosho, and we see where small we can help. So shosho, nikuulize, uko na miaka ngapi? Unaweza kumbuka uko na miaka ngapi?
Vya
Unaweza kumbuka miaka yako?
sijui.
Haukumbuki miaka? Hakumbuki kabisa.
Sikujua wewe waya mama yao niwe mjukuu yangu waya.
Haukumbuki? Wewe unajua miaka yake? Wewe ni great great grandson. So you're the great great grandson of Shosho.
Unaona huyu mama yake niwe mjukuu yangu.
Ah. Ehe. Ndio mjukuu yako. Wewe ni kitukuu. Hey. So meaning Shosho anaweza kuwa amepiga more than 80 years.
Hapo 76.
76 years. Wow, that's so great. So Shosho, unaweza kumbuka nini ndio imesababisha macho inasumbua kidogo? Unaweza kumbuka? Nini imesumbua macho kidogo?
Yu majoi ninendie thivitali, kwenda thivitali ngaambiwa ila njei iko ila njei.
Ehe. Allergy. Allergy iko kwa macho.
Ii ninaambiwa
Ulienda hospitali gani?
CTI.
Nendie Uthirika, ona nendie Uthirika nachoka napelekwa huku kwa Kenyatta ni wapi
CTI Hospital hii iko hapa Ngong Road. Ehe.
CTI hapo.
CTI Hospital near, okay, I see it.
kwa Kenyatta.
Oh, nimepaona. So okay, kuna sahani yake. Sahani yake iko wapi?
Sahani.
Yes.
Sahani ndio hiyo.
Sahani. So hii ndio iko ama?
Sasa hii na meza.
Okay, let me see. So this only this, hii ndio sahani iko eh?
Hiyo ndio iko.
Anakulia hivi kweli?
Na sina kuna maji kidogo.
Tutairinse kidogo, si ndio? Shosho, unapenda kula nini sana sana?
De
Unapenda kula nini?
chakula yote niletewa yote.
Ah. Chakula yote? Okay, sawa sawa. Acha tuoshe shosho sahani kidogo. So guys, we have to rinse this is the only plate she uses, and we see how things will go. So guys, it's an uncontrolled environment because anyone can play music. Houses are too close to each other, and this is what happens in a daily basis. There's noises. Shosho cannot prevent it sometime, and we see what happens, guys. But let's try and wash a little bit of the plate and try to serve him small and see Shosho will eat something small as we do the interview. They told me that she likes rice and beans, so that's what we brought for her.
The beans is good.
Let me rinse it a little bit and see what will happen. So guys, this is the situation around here, and let's try and give him. So guys, we bought him rice and beans. Yes, just from the street where she usually takes her meal. So we went and bought there. So this one, this is only 50 shillings, 50 shillings, Kenyan shillings, and you can see the quantity, guys. So this is what they survive with around here, Kibera.
You can give her cash service.
Yes. So I put this rice here. Hii ni mweke tu juu, eh?
Una mix tu. Kuna spoon.
So guys, so this is the meal. So guys, this is Shosho's favorite meal. Shosho, unapenda mchele?
Yeah.
Na
Weka hapo nitakula tu,
hautaki kula sahi? Kidogo.
nitakula ngulala.
Utakula ukilala. Wewe onja tu kidogo tu alafu utabakisha utakula ukilala. Kidogo tu.
Yeah.
Kidogo kidogo tu, Shosho. So guys, this is her favorite meal. As you see her digging into the rice and beans, this is what she eats every day. She's supposed to eat soft kind of food, and this is what we decided to get her. And we see how things will be. So guys, life is not easy around here, and you can see what's going on. Unapenda mchele na maharagwe?
Yeah.
Eh?
Nikulanga chakula yote although weka hapo nitakula ngulala.
Eh. Okay, she's saying she'll eat when she'll sleep. She doesn't want to eat right now. Yeah, so guys, niweke wapi? Hapa. Okay, let me try and put it here. So guys, as you can see the environment, it is an uncontrolled place. People are just playing music. There's no light. She's using the old, they call it keroboy. That what she's using, guys. This her bed right here that you're seeing behind me. This is her bed, and this is the situation around here. There's no lights. There's mosquitoes everywhere.
And she's very old. She lost her sight, and this is her situation right here. You can see this kind of noise coming from the neighbor is uncontrolled, and this is the life in ghetto and what people are living right now. And you can see that the situation is that they have raised every commodity in the current market. You can see flour is expensive, everything is expensive. How do people survive on this kind of life with expensive stuff? For one to eat ugali, he needs 200 shillings on her pocket or his pocket, and what about the what is going to eat with the ugali with? So the government should really consider so many things while these things go high, because life is not on the same line with everyone. People are living below the dollar.
We.
So shosho, hebu tuambie maisha iko aje?
Ni ngumu. Ni ngumu kabisa.
Nini inasababisha maisha inakuwa ngumu? Tuelezee.
Yuzi yui ni mabungukanji.
Bei ya unga unaiona aje sahi?
Ai ni paikali.
Huko unauzia unga pesa ngapi mfuko moja?
Mimi ndinunuanganye nilete wa chakula. Ni waya.
So huku pia mnauzia unga shilingi 200.
Ni 200 natiga ni 200.
So shosho, hebu tuambie maisha iko aje?
Ni ngumu. Ni ngumu kabisa.
Nini inasababisha maisha inakuwa ngumu? Tuelezee.
Yuzi yui ni mabungukanji.
Bei ya unga unaiona aje sahi?
Ai ni paikali.
Huko unauzia unga pesa ngapi mfuko moja?
Mimi ndinunuanganye nilete wa chakula. Ni waya.
So huku pia mnauzia unga shilingi 200.
Ni 200 natiga ni 200.
Na sasa kwa hiyo 200 ni rahisi kuipata ama ni ngumu kuipata?
Kupata ni ngumu kabisa.
Yeah. Kabisa. Na sasa kumaanisha hapa huwa unalipa rent ama huwa unalipa rent hapa ndani?
There
Huwa unalipa kodi ya nyumba, ya hii nyumba huwa unalipa?
ndiliva.
Ulipewa tu.
Nabatiwe ni mama mwingine ndata yangu mwambati hiyo moyo wanduka akambatia nyumba na huyo akanjengea huyo munjaluo
Akakupatia hii nyumba. Oh, akakujengea hii.
wakajenga.
Okay. So yes, hapa kuna mosquitoes, kuna mosquito ama mosquitoes ziko kwa hii nyumba ama uko sawa?
There baridi
Umbu. Kuna umbu kwa nyumba?
iko either iko whether ndiwakija moto.
Umbu ziko eh? Okay. So niulize macho yako inakusumbua, huwezi ona mwangaza mingi ama iko aje?
Siwezi kuona mwa.
Huwezi ona mwangaza. Na ikikuwa asubuhi unaweza tembea, unaweza ona nje.
Ne. Ai, siwezi kuona hata watu ngamwona.
Huoni kitu.
Sioni kitu hata
Oh, so macho imeenda kabisa.
manenda.
Umekaa miaka ngapi na hii shida? Hii shida imekaa na miaka ngapi?
Imekaa 5 years.
5 years.
Ningambiwa
So she has been having this
ngenda mpaka Tulabiki.
ukaenda
Huko Tulabiki kona Kenyatta. Makambima makambambia ila ugonjwa wa njei niyo iko ila njei.
Allergy Ndio imesumbua macho. So okay, so she has been having this eye problem. Right now she cannot see anything. What she can see is partially light, and she doesn't like a lot of light. That's why you see her hands.
Can she walk to buy food?
She can, unaweza enda huwa unatembea nje ama huwa unakaa kwa nyumba tu?
Ai nditembea inje.
Oh, unatembeanga? Oh, unakaanga tu ndani eh?
No kana ngutikwa mkono hivyo.
Oh, unashikwa mkono unatembezwa kidogo kidogo.
Hapo tu.
Ah, hapa tu around. So she's okay.
Hapo siwezi.
So she's telling us that she cannot walk. So they usually hold her hand to take her out some few exercises. Then she comes back, but she doesn't walk like by herself because she cannot see anything. And she has been having this condition for around 5 years right now. So five, you can imagine there's 5 years staying inside indoors and everything. So na hii kitanda yako iko sawa ama inakuumiza?
Hiyo kitanda hiyo.
Eh.
Huyu ndugu ya huyu kamwambia siwezi kupanda kwa kitanda hiyo ni kuanguka.
Unaweka chini.
Yu ambekea chini ndugu ya huyu.
Ah, okay. So she's telling us that she preferred A low profile bed because she to avoid falling off the bed, so they had to put this one.
Ni kuanguka ndianza kuvanda
So this is only what she can afford right now. This is what she can consider being in. So guys, this is the kind of life you can imagine, staying indoors for 5 years, no eyesight, you cannot see anything, you don't know who can come in, who can go out. You're living with neighbors who can play music like this. You don't have lights, you're using kerosene every day. And guys, you know the price of kerosene right now is kind of high, and you know the price of food is kind of high.
No, the music is too loud.
Yes, the music is too loud. Hiyo mziki wewe inakusumbua kila siku.
eh?
Mziki wewe inakusumbua.
Unandumbwa unandumbwa kwida
Eh. Huwa inakusumbua kila saa unacheza mziki.
Muziki huku nyuma unandumbwa mpaka nakaambia mwenyewe, kamwambia hiyo muziki nomubungu kanja kitoko kona pahali ya kulala. Nitaambia msichana abungu kanje kati ya bure mwenye mbaa huyo.
Oh, hii ni bar iko hapa nyuma.
Ni mbaa ya chang'aa tii na nini.
So they are playing music, guys, and I heard it is they call it, they usually call it in ghetto voice box. So someone comes and put 10 shillings inside to play music. So now people are now drinking inside there. If music finishes, someone else puts another coin, and the music continues like that, 24 hours. And Shosho is here trying to get a nap, but it's kind of hard for her. And you can see the situation, guys. And this is what she's supposed to go through in the lifetime that she has lived here. So
That's what she keeps herself entertained.
yes, that's what at least she keeps herself entertained with.
Let us ask her how she keeps herself entertained.
Yes. Okay, Shosho, nini huwa inakupatia furaha ama nini huwa inakupatia furaha huku?
Yeah.
Nini huwa unafanya kila siku inakupatia furaha labda huku hapa pale unaishi?
Aila.
Furaha. Nini huwa inafanya siku yako inakuwa mzuri kama unakaa hapa ndani, furaha nini?
Nikaa hapo ndani.
Yeah. Hakuna kitu ya furaha huwa inakuanga ukikaa hapa ndani.
Hakuna.
Okay, she's telling us that there's no happiness staying here, and this is the situation that she has been going through every day, all day, guys. So it's kind of hectic for her, but guys, this is the lifestyle right now with the economy, with everything at the higher notch. But at least we try to cover this story. So guys, as Kenyans Vs Food, we came through for her. At least she could eat something. Then we're going to at least try and provide something small for her so that she continue buying food for herself every day, and we see how things will be. She has some of the greatest, greatest grandson who come here to at least provide something small, at least make sure Shosho has eaten something. And this is the lifestyle of the blind Shosho, guys. So off camera we're going to do it because we're going to talk to the grandson. We leave them something small so that they can continue doing, because Shosho cannot see anything. She cannot see me. She cannot see anything. What she just does, she just sits here, sleeps here. She doesn't get out. When she gets out, maybe by holding her hand outside. So guys, this is a life in ghetto with Kenyans Vs Food.